Sana TV.
Nichukua nafasi hii kuwaamkia wasikilizaji wote na watazamaji kwa maamkizi ya dini ya Kiislamu ambayo yenyewe maamkizi yale ni dua. Naomba Mungu aikubali dua hiyo kwangu mimi nikiwasalimieni na nyinyi pale mtakaponiitikia kwa kuombea kwa kusema asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na rehema zake tutakuwa na kisa cha toba ya Mtume Suleiman alayhi salam. Na katika vipindi hivi vya toba vina mazingatio ndani yake katika yale tunayoeleza. Katika moja ya mazingatio makubwa yaliyomo katika kipindi hiki ni kututengenezea sera sisi wenyewe Waislamu. Kuna makosa mengi ambayo tunayatenda, na katika kisa hiki tutajifunza kwamba kwa kwetu Waislamu haiwi ni sababu ya Mungu kutokutupatiliza tukiteleza hata kidogo. Tukiteleza hata kidogo, Mungu hatuachi. Mungu hana upendeleo. Lakini kuna mafunzo pia ambayo ni mazuri kwetu
Ndio.
ya kujua tukiteleza tunarudi vipi katika mstari. Naomba Mwenyezi Mungu atunufaishe kwa haya.
Amin.
Katika toba hii tutajifunza hilo la kwamba Mungu hana upendeleo. Lakini katika toba hii pia pana mafunzo mengine yaliyokuwa makubwa kwa kila mmoja, kwamba kuna mtindo ambao baadhi ya watu wanaona kama anaweza akakosea kidogo akaiona dhambi yake ni ndogo, kwamba acha tu akosee. Yanayojiri, japo kwamba Mtume Suleiman kosa alilolifanya sio la kulidharau, lakini itatufundisha kwamba kumbe ukikosea lazima ulipe, na unalipa kwa kiasi kama kile ulichokosea. Sasa kuna haja gani basi ufanye kosa eti kwa sababu utakuja lipa, na malipo yenyewe ni adhabu? Afu wakati mwingine adhabu yenyewe inakuwa kubwa katika kiwango cha kuweza kukuangamiza. Katika kisa hiki kuna mafunzo mengi ambayo tutayakuta, na pengine pale ambapo nitapokuwa nataja nukta fulani, hapo hapo nitajaribu kuichambua kwa wale ambao sisi wa leo, kwamba hapa tunaweza kujifunza nini wakati ule nikitaja jambo lile. Lakini toba hii pia inatufundisha kwamba Mungu anakubali toba, na kwamba atakayeomba msamaha Mungu yuko tayari kumsamehe na kumpa yale yote aliyomnyang'anya kama atakuwa katubu kikweli. Kwa hiyo jamani, niwaombeni wote tujiandae kwa ajili ya toba na tuwe makini sana tukitoa visa hivi, kila mmoja awe ana mafunzo naye mwenyewe pia anachimbua yeye mwenyewe kwa nafsi yake awe nayo.
Ndio.
Kisa cha toba, mitume wote kabla wana toba zao walizotubu. Mtume Musa ana toba yake, Mtume Adam ana toba yake, Mtume Nuhu ana toba yake. Kwa hiyo ikiwa hata mitume walikosea wakatubu, kwa tusishangae sisi kukosea. Kwa hiyo kama tunakosea na sisi tutubu tuweze kurudi katika mstari. Habari zimepokewa kwamba Mtume Suleiman ambaye alikuwa amepewa uwezo uliokuwa mkubwa kiasi kwamba akitaka kusafiri anauambia upepo mbebe, anakwenda anakotaka. Katika majeshi yake pamoja na majini na kila aina ya kidudu chochote kilicho duniani anaweza kukiamrisha kikawa katika jeshi lake. Ndio uwezo aliopewa na Mwenyezi Mungu. Alikutana na mtihani mzito ambao ulimgharimu, nao ni dhambi miongoni mwa dhambi zilizofanywa nyumbani mwake, wala si yeye aliyefanya, bali watu wa familia yake walifanya. Na hapa napo na funzo, tujue kwamba kama walezi tutaulizwa juu ya wale tunawalea na makosa wanayoyatenda. Anasema siku moja alipata bahati ya kuondoka na jeshi lake kwa upepo na majeshi yake ya binadamu na majini, ndege na vingine.
Akenda kueneza dini ya Mungu katika sehemu ambayo haijaingia. Akashambulia ufalme huo ambao ulikuwa hauko katika misingi ya Mungu. Akafanikiwa kumuua mfalme wa hao waliomkataa Mungu, akateka mambo chungu mzima, wakapatikana vijakazi waliotekwa, na miongoni mwa vijakazi hivyo akawepo binti wa mfalme ambiwa alikuwa na uzuri ambao hauna mfano. Basi Mtume Suleiman akamchukua yule binti wa mfalme, akamuoa, akawa ni mkewe. Basi yasemekana kwamba alikuwa akipata kiliwazo ambacho hakipati kwa mwanamke mwingine yoyote kama anavyoliwazika akiwa na binti huyo. Kwa ajili hiyo akawa yuampenda zaidi kuliko wake wengine wote alikuwa nao, na ndivyo ilivyo. Mioyo zimeumbwa kupenda kile ambacho kinamnufaisha mtu. Kwa hiyo akampenda sana. Na wanawake ndio hao wana mambo chungu mzima. Akatumia nafasi ile aliyokuwa nayo, akaomba jambo ambalo Suleimani aliliona kama la kawaida, lakini baadaye ndio litakuja kumgharimu. Akamwambia siku moja Nabii Suleiman akiwa anaingia alipo yule mwanamke, akasema, inni adhkuru abi wa mulka, mume wangu mimi namkumbuka sana baba yangu na ufalme wake, wama asabahu, na yale aliyomkuta, fahazununi, na hilo huwa lanhuzunisha. Waonaje mume wangu wewe unamiliki majini na watu wanajua picha ya baba yangu alikuwaje, wana uwezo wa kutengeneza chochote, wanitengenezee picha yake tu ili nikiwa namwangalia naliwazika kidogo mume wangu na kuomba. Basi wakaitwa majini, wakapewa jukumu hilo. Akaona jambo dogo hili, wanataka hilo tu, jambo dogo. Basi wakatengenezewa picha ya Mtume Suleiman, ya yule baba yake, akatengenezwa katika sanamu, likatengenezwa sanamu. Muallifu hapa anasema wakamtengenezea kitu ambacho kinafanana kabisa, hakuna tofauti hata kidogo na babake. Tofauti ni kwamba babake alikuwa na roho, ilo sanamu halina roho. Basi akawa yule mwanamke yule yumo mule ndani, akawa Suleiman akitoka kwenda katika shughuli za jihadi na mambo ya Mungu huko, au akienda kwenye shughuli, kwenye mikutano na vikao kama mfalme. Mfalme lazima kidogo tofauti. Mfalme uongozi usipofuatilia unakugeukia. Basi yule mwanamke akiona Suleiman katoka, akatafuta nguo na mavazi na vijakazi wote wamtii. Basi wanakwenda kuliogesha lile sanamu, wanalivisha nguo, wanalitia uturi, wanalifukiza, wanaliabudu. Wakawa wanaliabudu lile sanamu bila Musa, bila Nabiullah Suleiman kujua, ambayo ni dhambi kubwa sana katika nyumba ya Mtume kuabudiwa asiyokuwa Mungu, wa hali ya kuwa wewe kila siku wafanya juhudi watu wamwabudu Mungu. Wakamliabudu sanamu lile muda wa siku 40. Basi hali ile ikapenya ima kwa elimu yake Asif bin Barkhiya akaijua kwamba kule kuna jambo lafanyika kwa Mtume, lakini katika kumjulisha, na hapa pia pana ilmu, ukitaka kumjulisha mtu mkubwa lazima utumie hekima. Kwa hiyo ni kinyume na vile ambao wengi tunadhania, man raa minkum munkaran falyughayyirhu biyadi, kuona miongoni mwenu baya alibadilisha kwa mkono wake, basi na hikma wala busara, timu watimka tu wamsema kiongozi ovyo, hata kusikiliza na utakuwa umeharibu, lakini utumie hikma. Basi Asif bin Barkhiya akamwambia, bwana, mimi nimetamani niwasifie mitume waliotangulia wote na wewe uliopo sasa hivi, nitie kikao niwasifie mitume waliotangulia kabla yako pamoja na wewe. Ambacho hiki ni kitu kikiangalia unakiona ndio hiki ambacho Mungu mwenyewe kakifanya kwenye Qurani, katutajia habari za mitume mbalimbali, lakini pia ndio hiki kinachofanywa kwa kutaja sifa za mtume, vikao kama hivyo.
Vimeitwa jina la maulidi, lakini kwa ajili ya kutaja sifa za mitume. Basi Suleiman akasema hapana ubaya. Kikaitwa kikao, akakaa, akawa anaeleza sifa za mitume wote wa nyuma. Fulani alikuwa hivi, fulani alikuwa kwa. Labda niwaeleze na Asif bin Barkhia ndio yule ambaye Mtume Suleiman alipotaka apate kiti cha Balqis, yeye jini lenye nguvu likasema mimi nitakileta kabla hujamaliza kikao chako. Akasema mtu ambaye amepewa elimu ya kitabu, mimi nitakileta kabla hujapepesa jicho. Hakusubiri ambia haya nimekuchagua wewe, kabla hajajibu kiti kishafika. Ndio huyu aliyeigundua siri hiyo kwamba nyumbani kwake Nabiiullah Suleiman kuna ibada yafanyika yasiyo kwa Mungu. Sasa katika kumkanya, kumwelekeza, akamtengenezea mazingira. Basi iliporuhusiwa kutaja sifa za mitume wote waliotangulia, ikawa anataja, akataja mitume wote, udogo wao, ukubwa wao, mpaka kufa kwao, walivyoondoka, walivyonyanyuliwa na Mungu daraja zao. Akataja alipofika kwake Suleiman, akataja tu utoto wake alivyozaliwa, basi hakwenda zaidi, akataja utoto tu. Sasa Suleiman akashangaa, mbona mimi umenitaja utoto, inakuwaje? Akakumuuliza pale, baadaye akamuita, niambie, mbona umefanya kitu sikuelewi? Vipi? Ambaye ulipofika wao mitume wote umewataja, kuzaliwa kwao, kukua kwao, kupewa kwao utume, kufanya kazi zao. Mimi ukanitaja utoto wangu tu kwamba ni mtoto ambaye amezaliwa na baba ambaye ni mtume na nini, afu kaishia huko huku ambako kudogo kule ambako ndio kwenye kazi yenyewe ya utume hukutaja chochote. Akaambia nisingeweza kutaja, ningetaka nitaje mambo mpaka ukubwani, ingebidi mpaka nitaje balaa ambalo lilozuka katika nyumba yako ambako kuabudiwa sio kwa Mungu. Sasa ningekuwa nimekuadhiri, kwa hiyo ndio maana nikabidi niishie kwenye utoto. Kwa hikma kubwa kama hiyo akamjibu na Mtume Suleimani akaangalia akasema, bila shaka umepata habari ya jambo na nishaelewa ni lipi. Ndio akenda moja kwa moja. Alipokwenda kule, basi akalivunja lile sanamu, akamadhibu yule mwanamke na wale ambao wako nyuma yake. Baada ya pale, daa bithiabi tuhuri falabisaha, akaamua avae nguo yenye tahara, akavaa. Thumma kharaja ila alfalati min alardhi, akatoka mpaka jangwani. Fafarasha lahu rimada, akawa akatafuta mahali ambapo pana majivu, akabiringika katika majivu yale na udongo ule, akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amsamehe dhambi yake. Siku nzima agaragara, huku anatubu, huku analia, huku anafanya nini. Faqbala taiban ila Allahi Ta'ala, akawa kamrejea Mungu wake akiwa katubu. Sasa kusamehewa dhambi wakati mwingine waweza ukasamehewa, lakini tuogope kufanya madhambi, kwa sababu wakati mwingine pale pale ambapo dhambi inapotoka, mtambo wa kulipiza kisasi unakuwepo pale pale, tayari ushaingia. Unaweza ukasamehewa dhambi, lakini ukapata adhabu kwamba umekosa. Sio kwamba umekosa radhi za Mungu, zipo, lakini adhabu lazima ikupate. Kwa hiyo tuogope sana kwa madhambi. Unaweza ukasamehewa, lakini kusamehewa kwa kupita katika madhambi. Kwa mfano, mwanao kakuudhi sana kiasi kwamba unatamani umwachie radhi, yani usiwe radhi naye, lakini wakatokea watu wakakubembeleza, basi ukasema sawa, basi namtaka afanye hivi na hivi ndio nitakuwa radhi naye. Kweli umekubali kuwa radhi naye, lakini anabidi apite katika adhabu. Kuna haja gani basi ya kuanuia madhambi kama anaweza kutuletea uzito kama huu? Basi akamuomba Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, ma hadha balauka inda ali Dauda an yabudu ghairaka, ni balaa gani tena ili imetokea kwa ukoo wa Daud aabudiwa asiyekuwa wewe katika nyumba yako, katika nyumba zao. Wayaqiru fi darihim wa ahlihim ibadatan ghairuka, na inakuwaje kwamba katika yuqiru fi darihim, wanaweka katika nyumba yao aabudiwa asiyekuwa Mungu, balaa gani hili?
Akawa yualalama hivyo mchana wote. Baadaye akarudi katika ufalme, katika kazi zake kuendelea kufanya kazi nyingine. Na alikuwa Mtume Suleimani ana mwanamke aitwaye Amina. Amina alikuwa sio Amina, ni Amina. Kwa hiyo Amina alikuwa kazi yake ni kushika pete ya ufalme, ambayo hiyo ndio ilikuwa cheo cha Nabiullahi Suleiman, avaa pete. Kwa hiyo lakini pete ile ilikuwa haingii nayo chooni wala haivai, ila anaivaa wakati ambapo ana tahara. Kwa hiyo siku moja akatoka kwenda, akataka aingie uwani aoge. Basi akachukua ile pete akampa Amina huyo kwamba nishikie kama ada yake. Lakini kukatokea jini moja shenzi likajifananisha sura na Mtume Suleiman, likatoka haraka uwani. Yule Amina akajua kwamba ni Mtume Suleiman, akamwambia nipe pete yangu. Yule Amina akampa ile pete, akavaa pale pale. Lile jini likawa ndiyo mtawala wa ufalme wote wa Suleimani, likakaa kwenye kiti cha enzi Mtume Suleimani, likaanza kuhukumu na kufanya vioja. Mtume Suleimani atoka uwani, hamwambia naomba unipe pete yangu. Akamwambia nani wewe? Ni nani wewe? Mimi mbona sikujui? Mimi ni Suleiman bin Daud. Akamwambia mwongo mkubwa. Suleiman bin Daud kapita hapa akachukua pete yako, unaniambia wewe ndio wewe mtu au nikakushtaki? Labda kitu kama hivyo. Hapa hilo nikakushtaki hapa alipo nafaa kuvuta ile picha jinsi ilivyo. Suleiman alipoona vile nitakwisha, akaamua akimbie. Tena sio akimbilia akajifiche kwa wake zake. Suleiman yuko kule anahukumu. Je, akitokea huko akamrisha amri yote? Ikabidi akimbie. Yapokewa kwamba alikimbia akiwa hana viatu. Mfalme angalia, kutoka katika ufalme uliokuwa mkubwa kabisa, waamrisha chochote kinakuwa. Leo waondoka ghafla, unakuwa mtu wa kawaida tena kama mhalifu. Adhabu aliyopewa Nabiullah Suleiman na Mungu wake. Maana haya yote yasingetokea pasa maana Mungu kutaka. Wama tashauna illa yasha Allah, hamwezi kutaka kitu kikawa mpaka Mungu naye atake. Basi akakimbia, akaondoka akiwa yuko mbio, anakwenda miguu mitupu, akanyaga chini, amevaa shuka tu ndio aliovaa, labda ana kijiguo fulani juu. Akawa akimbia, anatafuta, anakimbia asikamatwe mbio. Ufalme muondoka kwa sekunde mbili kwa ajili ya kosa alilolitenda. Ikiwa Mungu awafanyia hivyo mitume wako, wewe ambao unajipa ruhusa ya kutaka kufanya madhambi kwa siku mbili tatu, Mungu akupatiliza unaishia wapi? Hakuna dhambi ndogo ambayo unaongoja nicheze na dhambi hii. Mungu ukiiona dhambi ni ndogo, hapo hapo Mungu kwake inakuwa ni kubwa kuliko ukubwa wowote. Na ukiona dhambi ni kubwa, wewe ukaiogopa kwa ukubwa wake, Mungu anaifanya ni dhambi ndogo, anakusamehe kwa sababu wewe umeona kwa ni kubwa. Basi Suleiman akaenda hivyo, anaogopa. Kisa chasema alipokuwa akimbia hivyo, njaa inamuuma maskini, inamuuma njaa, anahitaji kunywa maji. Aenda kupiga hodi katika nyumba za watu ambao raia wake, jamani, naombeni maji. Mimi Suleiman bin Daud naambia, we mshenzi kama wewe, uwe Suleiman bin Daud, kitu chochote kimeondoka, aonekana kikaragosi tu. Mungu kamvua kila kitu. Haitoshi hiyo adhabu uliokuwa nayo, umaskini uliokuwa nao, ghafla wanditia tena Suleiman bin Daud, jamaa ondoka. Afukuzwa kila mahali, akaenda mbio, anakimbia mpaka akaona sasa nitakufa kwa shida. Akaenda kupiga hodi katika nyumba moja. Alipoingia katika ile nyumba akapiga hodi, akasema nataka nini? Asema naomba mnifanye mgeni wenu japo kwa dakika chache. Hajitaji tena Suleiman bin Daudi wala nini, keshaacha yote hayo, kaona hayamfai tena.
Basi lakini akatoka mwanamke katika nyumba akasema, zauji ghaib, wewe wapiga hodi wataka mimi nikukaribisha kwa nyumba hii, mume wangu mimi hayupo, siwezi kukaribisha. Walaisa yasauni an udkhira rajulan ghariban alayya, si hainifanani mimi kumkaribisha mwanamume nisiyomjua katika nyumba yangu akiwa yeye hayupo, lakini nitakufanyia ihsani. Fadkhilil bustana, ingia humu shambani mwangu upumzike huko shambani. Fa inna fihi ma'an wa thimara, hakika katika hili shamba kuna maji na matunda, ingia humo. Fasu min thimarihi, pata baadhi ya matunda yake kula na kunywa mpaka hapo mume wangu atakapokuja. Mume wangu akwambia uendelee kukaa shambani, utaendelea. Akwambia toka, basi utakuwa umepata hicho kidogo ulichokipata. Ingia. Akaingia kwenye ile shamba, akawa kidogo katika amani, maana ana stara, yuko katika mji wa mtu sasa, sio vile alivyokuwa akikimbia kama mwizi vile kibaka anataka akamatwe auawe. Angalieni namna ambavyo Mungu alivyompiga, na ndivyo ilivyo. Kama Mungu anakupenda sana wewe, basi adhabu yako inakuwa ni kubwa sana. Ukiona mtu anapendwa na Mungu, inna Allaha idha habba abdan ibtala, Mungu akimpenda mja humtahini, anampa mtihani mzito. Hii ni dalili ya kupendwa na Mungu. Sasa wewe kama umeshaanza kurudi kwenye mstari, unamtii Mwenyezi Mungu, jihadhari na vijidhambi hivi, vitakugharimu, haviondoki wepesi. Kuna baadhi ya watu wao kwa sababu walikuwa katika makosa sana, madhambi mengi sana, alafu baadaye wakatubu wakarudi kwa Mungu, wanaona ule urahisi vile walivyokuwa wamerudi kwa Mungu, labda wakapokelewa na Mungu kwa wepesi, anahisi kwamba akikosea tena anaweza kurudi tena vile vile kirahisi, akatoka kule akarudi huku. Haiwi hivyo rahisi. Ule urahisi ni pale mwanzo katika ukarimu wake, lakini ukijitia usogoro ukaamua kumwasi Mungu tena, ujue Mungu lazima akukabe haswa, hasa kama anakupenda. Kama hakupendi hata kuachia, utaona mambo sawa sawa, upotee moja kwa moja uangamie. Hakuna faida yoyote katika kuyajaribu madhambi kwa namna yoyote vile ilivyo. Basi alipokunywa maji na matunda kidogo na tabu kubwa aliyoipata katika kukimbia masafa marefu, akajisikia usingizi, akaona alale kule kule kwenye shamba ambako kuna bustani, akatandika, akaamua ajilaze chini. Alipokuwa akajilaza, ndipo mume wake aliporejea. Aliporejea akamke akamwambia kwamba kumekuja mgeni ameniomba, nikamwambia akae kule shambani, kwamba wewe mwenyewe ukipenda ukija ukimwambia ondoke ondoke, ukimuona umkubalie ile ombi lake, aomba tumfanye mgeni wetu kwa muda, basi mkubalie. Fadakhala albustana, yule mtu akaingia kule shambani, akamwendea Suleiman. Kuingia kumwangalia Suleiman, akamkuta Suleimani kalala, lakini akaona kitu cha ajabu ambacho hakukizoea, kwa sababu alikuwa na vidonda donda vingi, miguu ya kuvaa viatu hamna kuvaa viatu tena, miguu ya kusuguliwa haisuguliwi tena. Yaani dakika mbili kutoka katika mfalme wa wafalme kuwa mtwana wa watwana kuliko wote. Hivi ndivyo Mungu anavyomfanya mtu akikosea akafanya vibaya. Tumuogope, tusimjaribu jaribu Mungu. E Mungu, naomba utulinde mimi pamoja na ndugu zangu wanaopatia ujumbe huu. Basi kalala nzi kama unavyojua, wakawa wanakuja wamsumbua kwenye vile vidonda, wamefuata vile vidonda. Kwa hivyo ashtuka usingizini. Basi lakini kwa sababu alikuwa ametubu, nafasi ya mtu mwenye kutubu ni nafasi kubwa sana. Yuamwomba Mungu msamaha, Mungu kesha kubali ule msamaha. Aweza kukubalia Mungu msamaha, lakini bado akaendelea kutumikia adhabu. Basi ndivyo ilivyoandika katika kitabu, ukiwa mja mwema wa kweli kweli, basi Mwenyezi Mungu huvifanya vitu vyenye kuzusha madhara visizushe madhara, vizushe manufaa. Likatokea joka likaona vile Nabiyullahi Suleimani anavyosumbuka, mja wa Mungu mwema, likenda kukata kijitawi lile joka.
Kile kijitaa akawa anafukuza wale nzi wasimsumbue Nabiullahi Suleiman. Na kipindi hicho hicho ndio yule bwana mkubwa kaenda kuangalia huyo mgeni ni nani, akakuta nyoka yuwafukuza nzi. Nyoka mwenye kuua binadamu kabadilika kuwa ni mwenye kumfaa binadamu. Huyu si mtu wa kawaida. Akarudi ndani akamwambia mke wake, njoo uone huyu mtu aliyoko ni mtu wa ajabu. Basi akenda wakamwangalia, walivyoona vile, oh, wakaona hii habari kubwa. Basi akamka yule bwana, akamwamsha, wakamwambia karibu ndani. Basi walipoingia ndani, yule bwana mkubwa ana akili kubwa kwa kuona ile karama ya ajabu kama ile, na akamwambia hadha manziluna manziluka, hii nyumba ni nyumba yetu sisi, lakini pia nawe ni ya kwako. La yasauna shay'un yujizuka, hakuna ambacho sisi tuweza kukitumia katika nyumba hii afu eti wewe kwako iwe huwezi kukitumia, kwamba eti kwako hutaki kutumia. Tumia kama tutumiavyo. Wa hadhi ibnati kad zawajtukaha, na mimi na hiki ni binti yangu huyu nakuozesha leo hii hii. Akapata mke siku hiyo hiyo, na akawa sasa katuliza, yuko kwa baba mkwe. Lakini baba mkwe kichochoroni, kutoka kwenye ufalme uliokuwa mkubwa. Tusimchezee Mungu, tusimchezee Mungu jamani, tusimchezee hata kidogo. Na mimi naomba Mungu, naambia wenzangu, lakini naomba na mimi Mungu nijalie nisikuchezee hata kidogo. Tena unipe isma, yani unilinde, uniengeenge. Na naeleza kisa hiki nikiwa nawatakia ndugu zangu kheri, ili waweze kumjua Mwenyezi Mungu waongoke. Basi naomba na mimi Mungu niangalie. Na nyinyi ndugu zangu, kama mimi ninavyowatakieni hii kheri, naomba msinisahau kwa dua kuniombea Mungu anilinganishe katika mstari, anipe inaya ya makusudi. Yani kuna ile Mungu mwenyewe anaamua huyu hapotei tena. Naomba mniombee Mungu anijalie hivyo. Basi akakaa na mke wake siku tatu, na asemekana alikuwa ni mwanamke mzuri katika mji huu, hakuna mwanamke mzuri kama huyo kwa sura jinsi alivyokuwa. Basi akaa na mke wake pale, na wale wanataka baraka za mtu wa ajabu wa Mungu huyu, huyu si mtu, huyu ni mwingine. Akawa ndio akirimiwa. Lakini Nabiullah Suleiman akamwambia baba mkwe, mimi naomba pamoja na yote haya, naomba nitoke nikatafute riziki kwa ajili ya familia yangu. Anaamua ahemee sasa kutoka kwenye ufalme ule ambao mari la aral hudhuda. Kwa nini simuoni hudhuda? Ni ndege mbona simuoni? Mleteni, nitamwadhibu, nitafanya nini? Nataka kiti cha fulani kimekuja, upepo njoo hapa, nyanyua huyu, peleka kule. Yote yale yakawa yamekatwa kwa ajili ya dhambi. Dhambi ina faida gani? Dhambi tujiepushe nayo dhambi, wala tusichukulie wepesi, tusichukulie wepesi kabisa, yaweza kutugharimu sana. Akaomba, naomba nikatafute kazi. Kamba kazi gani? Weka hapa. La, mi naomba nikatafute kazi, nina familia. Mtu akiwa na familia basi apate kitu cha kumlisha mkewe. Akaomba, akaambia basi haya, kuna bahari kwa watu wanavua, nenda kule kaangalia kuna kazi gani utakaofanya. Hapo tena wala hajitaji Suleiman tena, kesha koma la kusema mimi Suleiman bin Daudi na hivi na nini. Watu wameona chizi. Kwa sababu ya dhambi, kwa sababu ya dhambi. Dhambi yenyewe imefanywa tu na watu katika nyumba yake. Basi akenda mpaka akakuta wavuvi, akaambia jamani, mnaonaje nikiwa pamoja nanyi nifanye kazi, mnipe mtakacho, mimi mshahara sisemi kiasi chochote, nipangieni mtakachoniona, mradi nipate kitu katika kazi. Wakaambia maisha yetu magumu, mambo hatuna kazi. Akafukuzwa katika wavuvi wa kwanza, akakosa kazi. Saa wengine tunaweza kuwa tunakosa kazi, kila tukiomba hatupewi, hatujui kumbe vile tuna mikosa tuliyotenda ilikuwa mikubwa, lakini baada ya kujishughulisha na kuomba msamaha wa dhambi zetu twalalamika tu, mimi kwa nini nikiomba kazi sipati? Pengine ni kitu kama hicho. Akatoka akaendelea kukata tamaa, akakuta wavuvi wengine, ambaye jamani, mimi naomba mnikubali niwe pamoja nanyi, Mfanyakazi, mnipe chochote mtakachoona kunipa. Bahati nzuri wale ukawa ni watu wa Mungu, wakamwambia sisi tumekubali tutakuwa na wewe, na sio kwamba tutakupa mradi kitu, tutagawana kama vile tutakavyopata. Basi akawa yuko pamoja nao masiku chungu mzima, yuavua pamoja nao, akimaliza kuvua wanagawana samaki, wanakwenda kuuza, akapata nyingine za kula nyumbani pia anapewa, anakwenda. Ikenda hivyo kwa muda wa siku 40. Siku 40 ambazo ndio zile zile siku 40 alizoabudiwa sanamu nyumbani kwake. Kulipwa hatua kwa hatua, punje kwa punje, kwa kosa lilotendeka. Mungu ndivyo alivyo, hatutakiwi hata kidogo tu hivyo. Basi zilipofika zile siku, lile jini kule ambalo limetawala katika kile kiti, ikawa kazi yake ni fujo, kuua, kufanya nini, kuhukumu hovyo tu na hivi na nini. Mpaka watu wakashangaa, mbona huyu Mtume Suleimani kabadilika tabia, kumetokea kitu gani? Yasema kwamba lile jini liliweza kufanya mambo yote ya kishenzi, lakini kutokana na heshima ya Mtume Suleimani lilifanya yote, lakini halikuwahi kwenda kwa wake zake Mtume Suleimani kuambia mimi nimekuja mimi Suleimani, haya mimi mume wako. Hilo Mungu akalizuia kwa ajili ya heshima ya utume. Lakini mengine yote akafanya ujinga ujinga, uwa watu, hukumu hovyo, toa rai za ajabu, mpaka watu wakajiuliza, huyu ni Suleimani kweli? Huyu ni Suleimani kweli? Jamani, huyu ni Suleimani? Asif bin Barkhiya akaanza kuita watu, ambia jamani, maona hizi tabia za Suleimani zilivyo eh? No, sana ile jini la mjua Asif bin Barkhiya ni mtu gani? Akaona oh, hawa watanimaliza hawa, wanaweza kufanya jambo, mtu mwenyewe ana makarama, halafu nikaharibikiwa. Sasa ili huyu Suleimani akirudi tena hapa asipate uwezo ule aliyokuwa nao mwanzo, akaichukua ile pete mpaka katikati ya bahari, akaenda kuitupa baharini huko ipotelee, hata Suleimani akitaka itafute vipi asiione. Basi alipoitupa kwenye bahari ikamezwa na samaki fulani hivi. Alipomezwa na ule samaki, wavuvi ambao Suleimani mule mule, baada ya kwamba toba sasa imekubalika, wakamvua samaki ule, wakaenda nao nani, wakaanza kugawana samaki, wewe chukua huyu, wewe chukua huyu. Ikawa yule samaki aliyemeza pete ile ndio aliyopewa Suleiman. Suleiman akambeba yule samaki, akijua samaki tu, akampeleka mpaka kwa mkewe, mpasue bwana, mpike chakula tuweze kula. Ile kumpasua tu, nuru imejaa kwenye nyumba, utadhani kumewashwa taa. Akashtuka yule mwanamke, akaenda kumuita Suleiman, kuna jambo mume wangu, kuna jambo kumisielewi. Kurudi kuangalia ni pete yake. Akaijua, akaichukua pale pale, akasujudu kwa Mwenyezi Mungu, akawa anamsifia sifa zote Mwenyezi Mungu, akamtaja kwa kila aina ya sifa. Akachukua pete yake akaivaa, ufalme ukawa umerudi tena katika mikono yake. Na ndiye ile aya katika Qur'ani surati Sad aya 34, Mwenyezi Mungu anasema walakad fatanna Sulaimana walqaina ala kursiyihi jasadan thumma anab. Tulimpa mtihani Suleiman, tukaweka mwili wa kiumbe kingine juu ya kiti chake cha ufalme, kisha akarejea kwetu anaba, akawa ni amerudi kwa Mungu, akatubu, akamwomba Mwenyezi Mungu amsamehe. Ndipo hapo sasa alipokuja kuomba dua yake kubwa, anasema Mungu, kwa ulivyonirudishia ufalme huu usimpe mtu tena duniani ufalme kama huu. Akafunga Rabila, akasoma ile dua Allahumma lakal hamdu, asema nipe ufalme ambao habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di, nipe ufalme ambao hautopatwa na mwingine tena baada yangu. Ufalme kama Mtume Suleimani hauwezi kupatwa na mtu tena. Kwa dua hii Mungu akamwitikia dua hii, ikawa ile toba imekwisha, na inasemekana akarudi kwenye ufalme wake kama kawaida, na akaichukua ile familia iliyomkirimu baba mkwe aliyompa mke yule, na mke akawa ni mke mwenye baraka, mke mwenye baraka ambaye Ndiyo sababu ya kurudishiwa yeye ufalme. Basi wakawa wameishi katika maisha mazuri, na katika hili tunajifunza kwamba ukitubu kweli wa kutubu, Mungu akusamehe yote uliyotenda, na anaweza akakurudishia na kukupa zaidi ya vile ulivyokuwa umevipoteza kama adhabu ambayo kaiamua Mwenyezi Mungu akupatilize nayo kwa kosa ulilolitenda. Nimwombe Mwenyezi Mungu, Mungu turuzuku toba. Ya Mungu turuzuku toba, mimi pamoja na wanaosikiliza. Afu Mungu tujalie tusidharau dhambi hata kidogo, kwa sababu kwa kisa hiki tumeona wazi wewe Mungu unakasirika, na ukikasirika ukiadhibu, adhabu yako hakuna kuipangua ila wewe mwenyewe Mwenyezi Mungu. Takabal dua zetu.
Amin.
Sallallahu alaihi wasallam Muhammadin nabii ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Sana TV.